Naam, karibu katika kipindi cha Nuru ya Kiswahili, kipindi ambacho kinaangazia masuala mbalimbali yanayohusu lugha uipendayo ya Kiswahili na kaka Aladi Jelis.
Naam, mtazamaji wa Lwakari TV, karibu tena katika kipindi kingine cha Kiswahili ambacho tunaangazia tu masuala mbalimbali ambayo yanahusu lugha hii ya Kiswahili, lugha pevu, lugha tukufu ambayo tunapaswa kuieneza na kuivulia njuga. Naam, leo hii tutaangazia aina ya mashairi. Katika kipindi kilichopita tuliangazia aina au bahari za ushairi. Leo hii tutaangazia aina ya mashairi, na ni mimi kaka Jelis Aladi ambaye kama kawaida huwa nawe katika kipindi hiki, na niko na mtaalamu ambaye si mara ya kwanza nyinyi kumuona katika kipindi hiki chetu cha Kiswahili. Anaitwa kaka Wafula Wafula ambaye ni mtaalamu na pia ni mwalimu wa Kiswahili wa tajriba nyingi sana. Baadhi ya vitabu tu ambavyo ameandika ni Mama Amerudi, Giza la Muda, Kwa Mwanangu, Majuto ya Mwasi. Vipate vitabu hivi katika maduka yoyote popote ambapo ulipo, ili uweze kujiimarisha na uweze kupata kufahamu mengi zaidi. Naam, Bwana Wafula Wafula, hujambo?
Naam baba. Sijambo.
Naam, nashukuru kukuona.
Mzima?
Mzima kabisa.
Mimi pia nipo, Mungu anasaidia.
Naam, nashukuru sana.
Naam.
Naam, ni katika kipindi kingine ambacho jinsi ambavyo nimeweza kuzungumza na mtazamaji wetu ni kwamba tutaangazia aina za mashairi sasa.
Naam.
Naam.
Asante sana ndugu yangu. Tunapozungumzia kuhusu aina za mashairi, jinsi ulivyosema pale ya mwanzoni kwamba ipo tofauti kati ya bahari ya mashairi na aina za mashairi.
Naam.
Sema kwamba mwanzoni kwamba bahari ya mashairi ni mashairi ambayo yeye hubainika kutegemea na idadi ya mishororo kwenye kila ubeti. Lakini unaposema aina za mashairi ni mashairi ambayo tunayaunda, tunayabaini kwa kutegemea muundo wake au mkao. Wajua, unaweza andika shairi kwa mfano, niandike hivi: mwanangu sikiliza, mwanangu sikiliza, koma maneno.
Naam.
Mwanangu sikiliza, koma maneno.
Amen. Naam.
Mwanangu zingatia. Shara bwana.
Naam.
Mwanangu zingatia, koma maagizo. Sasa ukiangalia vizuri utagundua kwamba sehemu hii ni ndefu na sehemu hii
Kweli. Ni fupi.
sasa, lakini ndiyo ni beti mbili.
Ndio.
Sasa mtindo kama huu ndio tunasema kwamba haya ni aina ya mashairi. Sasa shairi kama hili huitwa kikai. Sawa bwana? Shairi kama hili huitwa kikai.
Kweli.
Yaani mashairi ambayo huwa yanatungwa kwa kutegemea muundo au mkao. Kuna mashairi mengine ambayo huitwa mashairi ya zivindo.
Vipindo.
Kuna zivindo. Wengine huitwa nyoka. Sasa mashairi kama zivindo ni aina ya shairi ambalo neno moja la kwanza linatumika kuanzia ubeti mshororo wa pili ama tumia kuenda kwenye ubeti wa pili.
Naam.
Kuna mashairi mengine ambayo huitwa ngonjera. Mashairi ambayo watu hujibizana kama mazungumzo.
Kama mazungumzo baina ya watu wawili.
Na kuomba uniambie njia itakayofuata ili nitakapofika nipate kufaidika, mwisho ninapofikia nipate kukushukuru. Mwanangu, nieleze jinsi itakapofika. Wewe nijibu. Sasa wewe nijibu.
Njia utakayofuata ni ile ya upande wa kushoto. Utakapofika utapata mwito.
Hello?
Sasa mashairi kama hayo ambapo
Poa, niambie.
Naam.
mimi nauliza wewe unanijibu, ndio
Eh.
Kweli.
huitwa ngonjera.
Ngonjera. Naam.
Eh?
Sawa?
Naam.
Kuna mashairi mengine huitwa malumbano.
Kuna students hapo. Unasikia kuna kaklasi hapo.
Kweli.
Huitwa malumbano. Hapa sasa unazua hoja.
Kweli.
Ukishazua hoja, mimi ninafanya nini?
Yaani hiyo.
Ninaleta kitu kinachoitwa kwamba ni kauli.
Hiyo unajua sasa ya Catherine,
Kweli.
Kisha hiyo kauli ninayoitoa wewe unaipinga.
hiyo ingine ya nini haifanyi? Hiyo ya
Kweli kabisa.
Sawa?
Kweli.
Gladys haifanyi.
Mimi natoa kauli ninayoitoa wewe unaipinga.
Unaipinga.
Wakati unapopinga Mimi pia natoa hoja nyingine, wewe unapi,
Kuna print nataka.
Napinga.
lakini mwishowe
OTT yako.
Tafikia maafikiano.
tutafikiana.
Unajua hapo kwa nani, kwa
Malumbano
Malumbano,
nani,
ambayo yanaisha na maafikiano.
maafikiano.
Isi ako na contractor yake huwa anashare niyo ya nani.
Kuna mashairi mengine huitwa kikwamba. Ki?
Kikwamba.
Very good. Kikwamba ni shairi, lakini mwandishi kama hapa, mwanangu, mwanangu, ubeti wa pili, mstari wa tatu, mwanangu, mstari wa nne, mwanangu.
Naam. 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 Naam.
Sasa neno moja linatumika kuanzia nini? Kila mshororo.
Kila mshororo.
Imeconnect na ya nani?
Hicho ni kikwamba.
Hilo huitwa shairi la kikwamba.
Eh.
Unaona? Kuna mengine huitwa mandhuma.
Mhm.
Sasa unaposema mashairi
Naam.
Oh, ya
ni mtindo.
Naam.
Shairi hili limetungwa vipi?
Namna gani?
Namna gani?
Kweli.
Kuna shairi ambalo hutungwa kwa neno moja tu, neno moja tu. Sikiliza, safiri, ukifika waambie. Huitwa utenzi.
Utenzi
Kuna utenzi maarufu duniani ambao ni utenzi, wanasema kwamba ndio utenzi mrefu, unaitwa utenzi wa Mwanakupona. Uliandikwa sana.
unajulikana sana.
Huo ni utenzi wanasema ndio mojawapo ya tenzi ambazo ni ndefu, kwa maana Mwanakupona ni zaidi ya beti 100 na
Mrefu sana.
mrefu, na ni utenzi ambao mama alikuwa anamshauri binti yake jinsi anavyostahili kuishi kwake na kumlinda mumewe na maisha kwa jumla.
Naam.
Sawa?
Kweli.
Sasa unagundua kwamba haya ni mawazo ambayo au pengine ni mawaidha ambayo huitwa utenzi.
Kweli.
Kuna shairi jingine huitwa sakarani.
Naam.
Sakarani.
Naam.
Hili ni shairi ambayo utagundua kwamba mwandishi ameandika, lakini beti nyingine kwenye ubeti mwingine mrefu, ubeti mwingine mfupi, ubeti mwingine mrefu, mishoro mingine mirefu, mishoro mingine mfupi.
Yaani hauko sawa kwa kila kitu.
Kuna nyingine huitwa uhuru. Haya ni mashairi ambayo watu wengine huwa wanaita kwamba si mashairi. Lakini kama si shairi ni nini? Mwandishi alizingatia arudhi.
Labda tu kutokana na jina Uhuru.
Uhuru, unapata ule kuna uhuru fulani ambao mwandishi huwa nao.
Kuna uhuru fulani ambao umepewa. Naam.
Hakuna uzingatifu wa vina, hakuna uzingatifu wa mizani, hakuna uzingatifu wa aina ba.
Kweli.
Yeye ameandika, wewe chukua vile ili.
Ilivyo. Lakini ni shairi tu ambalo liko sawa.
Ni shairi. Shairi. Sasa haya yote humtegemea malenga.
Malenga.
Malenga, si malenge.
Malenga ni naam.
Malenga. Sasa huyu malenga anapoandika anampatia Manju. Ana gani?
Naam.
Lakini kabla ya Manju kugani atakuwa amempatia mhariri ambaye huitwa Rawi, ambaye anahariri hayo mashairi. Kuna mkubwa wa Rawi ambaye huitwa Shaha.
Kweli kabisa.
Sasa kuna viwango, viwango, viwango.
Wangu.
Hata kama walimu, kuna mwalimu, kuna mwalimu mwandamizi, kuna naibu wa mwalimu mkuu na kuna mwalimu mkuu.
Ndio. Kweli. Kuu.
So viwango. Sasa huyu anaandika tu lakini haimbi. Lakini huyu naye ana uwezo wa kuandika na kuimba. Kuna wengine sauti zao mbovu mbovu kama zangu, kama yangu. Haizi, haizi.
Hapana, hapana. Wewe pia una uwezo tu.
Mimi bwana, kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu alininyima.
Kipi hiki?
Sauti.
Sauti ipi na inasikika wazi?
Sauti yangu mbovu mbovu. Yangu ni ya kuzungumza, si kuimba.
Mtazamaji anafurahia sana sauti yako.
Lakini hata mwenyewe anasikiliza, anajua kwamba bwana yangu ni ya kuzungumza tu.
Mtazamaji utatuandikia uone, utuambie sauti ya kaka Wafula iko vipi. Mimi najua sauti iko sawa.
Hebu sawa, toa maoni, toa maoni.
Utoe maoni pale kwenye maoni pale.
Labda pengine kwa mfano niimbe ni gani, ni gani, ni gani.
Naam. Ugani shairi, labda tu ugani shairi angalau mtazamaji aone kuna shairi ambalo labda tunalimanya yani.
Kwa mfano, mwenzangu nakwambia sauti yangu sikia, kisha napokwambia uwezo wangu ambiwa. Kila siku naposikia Kiswahili kimenikuza. Mwenzio sikidharau Kiswahili kimenifikisha mbali.
Safarini nimekwenda Ulaya hata Afrika, nikatangaa na dunia, nikapata kujilisha, moyo ukapata kutulia, roho yangu ikapata kuwa, moyo wangu umetulia, Kiswahili kimenikuza. Sasa sauti yangu mbovu eh?
Hapana, sauti iko sawa. Hata nilikuwa nimezubaa kwa sababu ilikuwa limeniingia kabisa shairi hilo.
Ilo shairi niliandika kwenye kitabu kinachoitwa Kilele cha Kiswahili.
Kilele cha Kiswahili. Natumai mtazamaji umeweza kukiona kitabu hicho kuwa katika shule za msingi. Kilele cha Kiswahili.
Shairi hili niliandika kwenye hicho kitabu kwamba mwenzio kimenikuza si kingine ni Kiswahili.
Naam. Naam.
Zitalei za kengeli pamoja na matamshi, unapofikiri hujafikia sauti napata ingilia, wengine naposikilizia napata kufurahia. Mwanangu usilikibeze Kiswahili kitukufu.
Kabisa.
Je, hiyo sauti sijui. Hebu ngoja atoe maoni ndipo tujue kwamba sauti hiyo nzuri ama haya, tuendelee hapa.
Maoni, tunataka maoni yako. Naam.
Kuna mashairi mengine kando na haya zivindo, kando pamoja na ngonjera, malumbano, kikwamba, manduma, utenzi, sakarana, shairi huru.
Naam.
Kuna mashairi mengine ambayo pia mwandishi kuwa huitwa ukaraguni. Kuna ukaraguni.
Karaguni.
Ukaraguni. Ukaraguni pia ni mojawapo ya mashairi ambayo mwandishi anapoandika kibwagizo cha katikati huwa hakifanani, huwa ni tofauti tofauti.
Naam.
So mwanafunzi au mtazamaji anaposikiliza, unapoangalia mashairi, hiyo ndio tofauti iliyopo kati ya bahari ya mashairi na aina ya mashairi. Tukianza kuchambua yote leo hatutayamaliza. Na kuomba kwa ndugu yangu,
Naam.
pema si pema, ukakata pema, pema pata kupemea.
Kweli.
Huitwa kitanza ndimi, sio?
Kweli.
Labda pengine nimwache msomaji, msikilizaji atamke maneno yafuatayo akiyapanga katika maandishi. Karamu ya Karimu iliandika karama ya Karimu kule Lamu.
Kuntu kabisa. Mtazamaji, nilikwambia huyu ni mtaalamu. Mtaalamu wa Kiswahili, na jinsi ambavyo tu umeona ni kwamba analonga Kiswahili sanifu, analonga Kiswahili mufti, maneno matamu tu ambayo yanatoka kinywani mwake kaka Wafula. Na kama kawaida tumeweza kujifunza mengi sana siku ya leo. Tumejifunza aina ya mashairi ambayo kaka Wafula ameweza kutuelezea hapa. Na tunashukuru sana kipindi hiki, wengi wameweza kusema wanafurahia sana, na nina imani hata nawe mtazamaji wetu pia nao unafurahia sana kipindi hiki cha Kiswahili ambacho kinakujia katika station yako ya Lwakari TV.
Naam, hicho kimekuwa kipindi cha Nuru ya Lugha ya Kiswahili ambacho kimeangazia masuala mbalimbali ya Kiswahili. Jiunge nasi tena wakati ujao ambapo tutaangazia masuala mengi ya Kiswahili. Naye kaka Jelis Aladi.